Ninafurahia tena kukusalimia. Ni mimi rafiki yako Abshalom wa Nyumba Abraham Tanzania. Ninapenda sana niseme na wewe machache. Unajua kuna kila wakati unapotoka au unapoingia mahali unasikia mambo, na inawezekana unasikia mambo ambayo mengine hayakutii moyo, hayakufurahishi, hayajengi, halafu hayaokoi. Ila mimi leo nakuja na habari njema, kama vile alivyoandika Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 16, kwa maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni habari njema. Injili ni habari njema. Habari njema ni nini? Habari njema ni habari za kumhusu Kristo. Ukizijua habari za Kristo, maana yake umebeba habari njema. Ukizisikia habari za Kristo, maana yake umesikia habari njema. Na mimi nataka nikwambie hivi, habari njema au Injili, kazi yake kubwa ni kuleta wokovu. Biblia inasema habari zile njema zina uweza wa Mungu, zina nguvu za Mungu kuleta wokovu. Neno kuleta wokovu ni kuleta msamaha wa dhambi. Haleluya. Ni kuleta uponyaji wa mwili na kuishi kwa mafanikio hapa duniani. Yaani unasamehewa na unafika eneo la kwamba wewe sasa u katika eneo ambalo hukumu ya dhambi na mauti haikupati. Uko kwenye eneo adhabu ya magonjwa, adhabu ya umaskini kwa ajili ya dhambi haikupati. Hiyo ndio habari njema. Hata Yesu mwenyewe siku ile alipotoka katika kujaribiwa kule nyikani, akaenda kwenye sinagogi la kwao nyumbani, akapewa chuo cha nabii Isaya, akasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiria habari njema maskini. Yeye ndiye aliyekuja na good news. Yeye ndiye habari njema za wamaskini wapate kutoka kwenye umaskini na wafungwa kufunguliwa. Hali ya kutoka katika vifungo. Vifungo viko vya aina nyingi. Kuna kifungo cha kimaisha, kifungo cha ndoa, kutokuzaa, kutokuishi maisha ya furaha, maisha ya amani, kutokuona hata kuendelea kiuchumi. Vifungo hivyo vyote unahitaji habari njema. Only habari njema, gospel ambayo ni Kristo mwenyewe. Yeye ndiye pekee ana mafuta ya kutufanya sisi tutoke katika mateso, kutoka katika laana. Mungu akubariki. Nataka upokee habari njema. Habari njema ni hizi. Huu ni wakati wako, sio wakati mwingine. Uingie katika afya, uwe na afya, mifupa yako iponywe, viungo vya mwili wako viwe na afya sahihi kwa jina la Yesu. Uwe na afya hata katika kufikiri na kuwaza, uwe na afya hata katika kutenda, kazi zako zifanikiwe. Maana hiyo ndio habari njema. Na habari njema ni nani aliyesikia, nani aliyesadiki, nani mkono wa Bwana umefunuliwa kwao? Yule anayemwamini Yesu, huo mkono wa Bwana unatenda kazi sasa. Hata pale kitandani, sijali huko kwenye hospitali wamesema ugonjwa wako unatisha, wako kwenye oxygen wamekuweka, lakini leo hii katika jina la Yesu habari njema zimefika kwako. Wewe usiyezaa, habari njema, lazima uzae mwaka huu, lazima ubebe mimba, upate watoto wa kiume na wa kike. Mungu akubariki. Natangaza habari njema kwako. Wewe umebarikiwa, wewe umeponywa, wewe umeinuliwa. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Ni mimi rafiki yako, jina langu liko pale, namba yangu ya simu iko pale. Subscribe pia kwenye YouTube yetu, fuatilia mafundisho yangu. Mungu akubariki. I love you. Mungu akubariki. Amen.